لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. Enyi ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo nastahiki mwanzo kuhusia nafsi yangu katika jambo hilo, kwa sababu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo ndiyo sababu ya kupatikana pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watachungwa chungwa wale ambao waliokuwa wakimcha Mola wao kuelekea katika pepo makundi kwa makundi. Hata idha jauha, mpaka watakapofika katika pepo, wafutihati abwabuha, na watakutia tayari pepo ishafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na watasema wale walinzi wa pepo, salamun alaikum, amani juu yenu, tibitum, uzuri ulioje kwenu nyinyi, fadkhuluha khalidin, ingieni katika pepo na mkae milele. Watukufu wa Islam, maneno haya wanaambiwa wale watu ambao walokuwa wakimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi, wanaambiwa ingieni katika pepo na mkae milele. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tukapate pepo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo inshallah, kwa muda huu mfupi tutakumbushana birrul walidaini wa silatul arham, kuwatendea wema wazazi wawili pamoja na kuunganisha koo. Kuwatendea wema wazazi wawili pamoja na kuunganisha koo. Na tumezungumza mada hii kwa sababu kuna hatari ya mtu kuwa anafanya ibada akawa pengine mtu anaswali swala za faradhi, anaswali swala za sunna, anafunga faradhi, anafunga funga za sunna, lakini ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala haziangalii ibada zake ambazo anazifanya mwanadamu kwa kukosa tu kuwatendea wema wazazi wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ameshatoa maamuzi ya kwamba, ameshatoa hukumu ya kwamba asiabudiwe yoyote ile isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanywe wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, ima atapofikiwa mmojawapo na utu uzima katika wazee wawili au wote wawili wakafikiwa na uzee, basi fala taqul lahuma, usije ukasubutu mwanadamu kuambia wazee wako wawili neno hata dogo, hata neno ufi. Usije ukasubutu kumwambia mzee wako hata neno ah. Wala tanharhuma, wala usiwakaripie wazazi wako wawili. Waqul lahuma qawlan karima, watakiwa uzungumze na wazee wako kwa mazungumzo ambayo yaliokuwa ni mazuri.
Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na watakiwa wafunike wazee wako kwa bawa la upole lenye kutokana na rehma. Na vile vile useme kuwaombea wazazi wako wawili, useme kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi irhamhuma, Allah nakuomba uwarehemu wazazi wangu wawili, Allah nakuomba uwahurumie wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyokuwa wananihurumia mimi wakati nipo mdogo, kama walivyokuwa wananilea mimi wakati niko mdogo. Haya ndiyo maneno ambayo ayatakiwa ayaseme Muislamu kuombea wazazi wake wawili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena, wawasaina al-insana biwalidayhi, Allah anaendelea kumuhusia mwanadamu kuhusu kuwatendea wema wazazi wawili, kwa sababu hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahni, alibeba ujauzito mzee wako kwa tabu juu ya tabu, shida juu ya shida, mashaka juu ya mashaka. Wafiswaluhu fi amaini, na vile vile ukanyonya kwa muda miaka miwili kwa mzee wako. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema anishkur li, kwanza munishukuru mimi, waliwalidaika, na vile vile uwashukuru wazazi wako wawili. Na tukizungumzia shukurani, manake ni matendo mazuri, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ibada mpaka miguu yake inavimba, mpaka maswahaba akamwambia, ya Rasulullah, umesamehewa dhambi zilizopita, umesamehewa dhambi zijazo, mbona unafanya ibada kama hivyo? Mtume akajibu maswahaba, je, nisiwe mja wa shukurani? Nisiwe mja mwenye kushukuru? Kwa hiyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha kama shukurani kumbe ni kufanya matendo mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah aliposema anishkur li, manake fanyeni matendo mazuri kwangu mimi, waliwalidaika, na vile vile ufanye matendo mazuri kwa mzazi wako. Akasema Ibn Abbasi, kuna aya tatu zimeteremka. Aya tatu hizi zinazungumzia mambo mawili mawili. Ukilifanya moja moja hujalifanya, basi lile ambalo umelifanya halitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima mambo haya yaoane, lazima mambo haya yaende sambamba. Akasema jambo la kwanza pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amesema atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu akawa anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa hana twaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyu toa yake haitokubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au mtu akamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa hana toa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile mtu huyu haitokubalika toa yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima mambo haya mawili yauane. Akasema aya pili ni ile aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mutoe zaka. Kwa hiyo mtu akawa anaswali lakini akawa hatoi zaka na uwezo wa kutoa zaka anao, basi mtu huyu haitokubalika swala yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au mtu akawa anatoa zaka lakini haswali, vile vile mtu huyu haitokubalika zaka yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo lazima yaoane, haya mambo lazima yafuatane, lakini bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa sana Waislamu katika hili jambo la zaka, Waislamu tumeghafilika nalo. Inafikia hatua mtu ni Muislamu lakini hajui hata habari ya zaka inakuwaje kuwaje, wala hataki kujua zaka inakuwaje kuwaje. Hii watukufu wa Kiislamu ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo ikiwa mtu ana swali lakini zaka hatoi na uwezo wa kutoa zaka nao, basi mtu huyu haitokubalika swala yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine akasema Ibn Abbas ni ile ambayo Allah amesema anishkur li waliwalidaika, aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema nishukuruni mimi pamoja na wazee wako wawili wawili, bimaana mfanye matendo mazuri kwangu mimi na vile vile mfanye matendo mazuri kwa wazazi wenu wawili. Kwa hiyo mtu akifanya matendo mazuri kwa Allah, akifanya ibada kwa Allah, lakini akawa hana matendo mazuri kwa wazazi wake, basi mtu huyu hazitokubaliwa ibada zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo lazima yaoane. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea tena kutuhusia, wawasaina al-insana biwalidayhi husna. Allah anamuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Na Allah subhanahu wa ta'ala akihusia hilo jambo la kuwa ni kubwa zaidi, Hilo jambo la kuwa ni zito zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema na kuamrisheni. Allah akikuhusieni jambo hilo ni kubwa kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema na kuamrisheni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia kuwafanyia wema wazazi wawili. Na tukizungumzia wema, bimaana mtu matendo yake yawe mazuri sana kwa mzee wake, na vile vile maneno yake yawe ni mazuri kwa mzee wake. Haya mambo lazima yaoane. Amjulie hali vizuri, azungumze naye maneno mazuri, na vile vile awe ana msaada wa matendo wa kumsaidia mzazi wake. Mambo haya watukufu wa Kiislamu lazima yaoane, maneno pamoja na vitendo, maneno yawe mazuri na matendo yawe mazuri. Ndio kuna kijana mmoja anakufa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika, andikeni nimeghadhibika na kijana huyo, andikeni kama nimeghadhibika na kijana huyo. Malaika akastaajabu, hawakutaka kuingilia kati mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ilibidi malaika amuulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi Allah tuandike kama umeghadhibika na kijana huyu? Kwa sababu huyu kijana alikuwa ni mwema sana kwa mzee wake, alikuwa anaishi na mzee wake wa kike. Mzee huyu inafikia hatua anampikia yeye kwa mkono wake, anamfulia yeye kwa mkono wake, anamfanyia kila jambo ambalo anastahili kufanywa mzee, huyu kijana anamfanyia mzee wake. Na alikuwa ni mfanya ibada sana, ibada zilikuwa hazimpiti. Sasa vipi Allah tuandike kama umeghadhibika na kijana huyu? Allah akaambia malaika, nyinyi hamjui, wakati anafanya wema huo kulikuwa kuna maneno ya siri anasema, kuna maneno ya siri anasema, kunaambia mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa anasema, Allah nakuomba, Allah nakuomba umjalie huyu mzee wangu tena afariki. Allah nakuomba umjalie huyu mzee wangu tena aondoke duniani, nishachoka kushughulikia, angalau nipate kustarehe na mke wangu, sina raha ya kustarehe na mke wangu kwa ajili ya kumshughulikia kijana huyu, kwa hiyo kwa ajili ya kumshughulikia mzee huyu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, maneno haya yalimghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hakuangalia wema wote ambao alikuwa anafanya, matendo yote aliyokuwa anafanya kwa mzee wake, kumpikia, kumfulia na kumfanyia kila aina ya mambo, lakini kwa maneno mabaya ambayo kayasema kwa mzee wake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuingiza katika mtihani mzito sana. Kwa watukufu wa Kiislamu, haya mambo ni mazito. Vile vile kuna kijana mwingine anakufa, na huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alqama. Sahaba haipati shahada, anakufa sahaba, shahada haipati. Na zama za maswahaba, ikiwa mtu anakufa kama hatamki shahada, ilikuwa ni maajabu makubwa. Lazima watu wakutane, lazima watu waitane. Vipi kuna mtu anataka kufariki lakini shahada haipati? Lazima watu waitane. Tofauti na zama hizi. Zama hizi mtu akifa akitamka shahada inakuwa ndo maajabu. Lazima watu watafutane, lazima watu waulizane, fulani kafa katamka shahada, inakuwa ni maajabu. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni kinyume nyume. Kwa hiyo zama zile mtu kama haipati shahada ilikuwa ni hatari kubwa, ilikuwa ni maajabu mazito. Lazima watu wakusanyike paulize, ilikuwaje kuwaje huyu kijana mpaka awe haipati shahada? Akaitwa mzee wake Alqama, anaambiwa na Mtume Muhammad SAW sallam, je, mzee uko radhi na kijana wako? Kwa sababu ni maajabu kufa mtu atamki shahada, ni jambo kubwa hili. Je, uko radhi na kijana wako? Mzee akasema, kijana wangu huyu siko radhi naye, siko radhi na kijana huyu, kwa sababu kijana huyu alikuwa anampendelea mkewe zaidi, anampenda mkewe zaidi kuliko mimi mzee wake. Alikuwa anamshughulikia mkewe zaidi kuliko kunishughulikia mimi mzee wake. Watukufu wa Kiislamu, haya mambo haya ni mitihani mizito ambayo yametukumba Waislamu. Inafikia hatua leo Waislamu, mtu mzee wake hajui anakula nini wala hajui anavaa nini. Pengine yuko mtaa wa pili tu, au pengine anaishi naye nyumba moja, lakini hata hali yake aliyokuwa nayo hajui. Yeye anashughulikia wake zake pamoja na watoto wake, lakini anasahau kama radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala zipo pale ambapo wanaporizia wazazi wawili, na machukizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yapo pale ambapo wanaghadhibika wazazi wawili. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu ni hatari kubwa. Wakati Nabii Suleimani bin Daud alipotolewa katika ufalme, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani. Wakati mkewe mmoja alimuomba Nabii Suleimani amjengezee picha ya mzee wake, amwekee picha ya mzee wake, yule mwanamke awe ile picha anaiangalia. Jini mmoja akatengeneza picha ya mkewe baba yake Nabii Suleiman. Baada ya kutengenezewa picha, yule mwanamke akawa ile picha anaitizama, akawa anaiomba ile picha. Jambo hili likamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili likamghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikabidi Allah Subhanahu wa Ta'ala amtoe Nabii Suleimani katika ufalme. Akawa maisha yake ni ya shida. Nabii Suleimani akawa anapita anaombaomba, watu wanamfukuza, watu wanampiga mawe, anaambia mimi ni Suleimani bin Daudi. Anaambia hapana, wewe si Suleimani. Tunavyojua si Suleimani ni mtu mzito, ni mtu mkubwa. Ikafikia hatua akachukuliwa na kijana mmoja ende akawa anavua naye katika bahari. Baada ya kuvua akampata samaki mkubwa sana. Samaki yule baada ya kumpasua, ndani yake mna pete, ile pete yake ya ufalme ambayo imempotea, ambayo alikuwa akaivaa jini ambaye akajitangaza kuwa yeye ndio Nabii Suleiman. Baada ya kugundulikana yule jini na asfi kama yeye sio Nabii Suleiman ni jini, ile pete aliitupa katika bahari. Nabii Suleimani akaipata ile pete. Baada ya kuivaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrudisha katika ufalme wake. Huku si katika mada yetu, lakini tunakwenda katika mada. Baada ya kuivaa pete Nabii Suleimani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrudisha katika ufalme wake, na akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba Allah, unipe ufalme ambao hujampa kiumbe yoyote duniani. Baada ya kuvaa pete ile akaandaa msafara. Msafara huu ulikuwa ni majini pamoja na wanadamu, na juu yake ilikuwa kuna ndege, kwa sababu msafara huu ulikuwa ni wa angani. Baada ya Nabii Suleimani na msafara wake yupo katika anga, akapita katika sehemu ya bahari. Kufika katikati ya kina cha bahari, wakati yeye yuko juu, akaona mwangaza mzito unatoka chini ya bahari unamulika wao kule juu. Kila aina ya mwangaza unabadilika badilika, unakuja mwangaza rangi hii unaondoka, unakuja mwangaza rangi hii unaondoka. Baada ya kuona Nabii Suleimani hali ile, akasema kule chini ya bahari itakuwa kuna kitu. Kwa hiyo nani ambaye atazama katika bahari ende akachukue kitu ambacho kimo katika bahari? Kuna jini mmoja anaitwa Baba Ji akasema, ana astatiu ya Rasulullah, mimi naweza kwenda kuchukua kile kitu ambacho kipo katika bahari, ewe mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaambiwa ghus. Jini akaambiwa zama katika bahari. Jini akazama katika bahari. Baada ya kufika chini akakutia sanduku moja kubwa sana, kiasi ambacho ukubwa wake ni mfano wa chumba ambacho analala mwanadamu. Baada ya kulitoa lile sanduku akaja nalo mpaka juu aliko Nabii Suleimani bin Daudi. Baada ya kufika Nabii Suleimani kuona lile sanduku, akamwambia jini, fungua sanduku. Jini akafungua sanduku, hakuweza kufungua. Sanduku lilikuwa la mlango, lakini jini hakuweza kulifungua sanduku. Nabii Suleimani akafungua sanduku, Nabii Suleimani hakuweza kufungua sanduku. Akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Allah, nakuomba unipe uwezo mpate kufungua hili sanduku. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Nabii Suleimani akalifungua sanduku likafunguka. Baada ya kufunguka sanduku, Nabii Suleimani kuchungulia katika sanduku, fawajada fihi shabun sajidan lillah, alimkutia kijana katika lile sanduku amesujudu. Katika sanduku kamkutia kijana amesujudu, amemsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Suleimani akashtuka, akamuuliza yule kijana, ajinu, hivi wewe ni jini? Yule kijana akasema, la, hapana, mimi sio jini. Amalakun, hivi wewe ni malaika? Yule kijana akasema, hapana, mimi sio malaika. Abasharun, je, wewe ni kiumbe mwanadamu? Yule jamaa kijana akasema, naam, mimi ni kiumbe mwanadamu. Nabii Suleimani akamuuliza yule kijana, umepata karama gani? Una uwezo gani kijana wewe wa kukaa katika sehemu kama hii ndani ya sanduku, halafu uko chini ya bahari, hali ya kuwa ni mwanadamu na mwanadamu hana uwezo kufanya kama hivyo? Ilikuwaje kuwaje wewe kijana? Hebu nipe habari zako. Yule kijana akamsimulia Nabii Suleimani, akamwambia, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, mmoja akafariki ambaye ni baba yangu, nikabakishwa na mzee wangu mmoja wa kike. Ikafikia hatua yule mzee wangu wa kike akawa mpaka ni mtu mzima, mtu mzima sana. Ikafikia hatua tena haja zake kubwa hapo hapo zinamtoka ndogo, akawa hajielewi tena, ikawa napata tabu kumshughulikia. Ikafikia hatua nikiona nikimwacha katika mazingira, mimi nikienda katika shughuli zangu za kutafuta riziki, nilihisi kama nampa tabu, nampa uzito. Ikafikia hatua sasa nikienda katika asbabu zangu za kutafuta riziki, Nikawa namtia mgongoni nambeba, nafanya firika zangu za kutafuta maisha, hali ya kuwa yeye mzee wangu yupo mgongoni. Watu wabaya wakawa wananicheka, watu wananzarau, watu wananizomea. Na hivi ndivyo ilivyo Waislamu, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Wale wabaya, watu ambao wanafanya maovu mara nyingi huwa wanawacheka wale ambao wanafanya wema. Wa idha marru bihim yataghamazun, na wanapopita karibu yao huwa hukonyezana, hukonyezana kwa kuwachokoza, huwa wanawachokoza. Watu wabaya mara nyingi wanawachokoza wale watu ambao wanafanya wema. Kwa hiyo watu wakawa wananichokoza, watu wakawa wananifanya kama nimepitwa na wakati, wakisema maneno mabaya wale watu, mzee wangu akawa analia sana, mzee wangu akawa analia sana. Na vile vile baada ya kulia akawa anaomba dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anasema, Allah nakuomba, Allah nakuomba umjalie huyu mwanangu ambaye kanibeba hapa, umjalie kwanza awe mwenye kukinai, umjalie awe mwenye kukinai. Wajaaltuhu, na vile vile umjalie baada alwafati, baada ya kufariki mimi, la fi samai wala fil ardhi, huyu mwanangu asiishi mbinguni wala asiishi ardhini. Na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala umjalie hivyo. Kweli anasema yule kijana, baada ya kufariki mzee wangu, kuna siku nakwenda katika sehemu ya bahari kwa ajili ya kutafuta riziki zangu, ndio nikalikuta hili sanduku linanifuata. Baada ya kunifuata hili sanduku, ghafla nikajikuta mtu kanikamata akanitumbukiza katika sanduku hili. Baada ya kunitumbukiza katika sanduku hili, sanduku likafunga, mimi nikawa ndio naishi katika sanduku hili. Nabii Suleimani akamuuliza yule kijana, je, sasa ambapo unasikia njaa, ambapo utakuwa unasikia njaa unafanya nini katika sanduku hili? Kijana akamwambia Nabii Suleimani, pale ambapo mimi nasikia njaa, Allah subhanahu wa ta'ala humletea mti kutoka katika pepo, una kila aina ya matunda, kila chakula ambacho nakitaka mimi nakipata katika sehemu hii. Je, unaposikia kiu inakuwaje? Anasema kijana, anaposikia kiu, katika huu mti ambao kaniletea kuna kila aina ya chemchemu, na kunywa maji yake, na maji hayo ambayo nakunywa katika sehemu hii sijawahi kuisikia ladha yake katika sehemu yote ile. Je, unaojuaje usiku na mchana? Unapokuwa mchana Allah subhanahu wa ta'ala ananiletea mwangaza, na kunapokuwa usiku Allah subhanahu wa ta'ala huniletea mwangaza, kila aina mwangaza huu ambao mmeuona unawaka katika sanduku hili, analeta kila aina mwangaza. Basi Nabii Suleimani akaambia yule kijana, nakuomba basi, nakuomba kijana nikutoe katika hii sehemu upate kushirikiana na sisi. Kijana akamwambia Nabii Suleiman, hata kama utanipa ufalme wako kwa raha ambazo nazipata humu, kwa fadhila ambazo nazipata humu, na starehe ambayo naipata humu, hata kama utanipa ufalme wako siwezi kutoka katika sehemu hii. Nabii Suleimani akamwambia, babaji, funga sanduku lipeleke kule ambapo umelichukua. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tunaona fadhila na jamu na umuhimu zaidi wa kuwafanyia wema wazazi wawili, lakini kwa masikitiko makubwa sana, kwa masikitiko makubwa, Waislamu leo tumeghafilika na mambo haya. Leo Waislamu tumeghafilika na mambo haya. Leo wazee wetu watukufu wa Kiislamu hatujui wanakula nini wala wanavaa nini, wala habari nao hatuna, wala hatuna habari na wazazi wetu watukufu wa Kiislamu. Hii ni habari kubwa. Kuna mtu alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, man ahaqu nasi bihusni sahabati, nani ana haki zaidi katika watu kuwafanya wema, kumfanyia wema zaidi kuliko watu wengine? Nani ana haki zaidi kumfanyia wema, kumfanyia mambo mazuri kuliko watu wengine? Mtume akamwambia yule mtu, ummuka, mama yako. Kisha nani akaambiwa tena ummuka, mama yako. Kisha nani akaambiwa tena ummuka, mama yako. Mara ya nne akaambiwa ndo baba yako. Katika riwaya nyingine imekuja akaambiwa mama yako, mama yako, mama yako, kisha baba yako, kisha anayefuatia, kisha anayefuatia. Kama kuna baba mdogo, kuna shangazi, kuna mjomba, hao wanafuatia mwisho, lakini kwanza ni mzee wako. Nasalullah al-afwa wal afia. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo nastahiki mwanzo kuhusia nafsi yangu katika jambo hilo, hasa hasa katika jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili pamoja na kuunga familia.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budullaha, muabudieni Allah, wala tushriku bihi shay'an, na wala msije mkamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote na yoyote. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Wabidhil qurba, na vile vile jamaa zako wa karibu watakiwa uwafanyie wema, bimaana matendo yako yawe mazuri na maneno yako yawe mazuri. Wabidhil qurba waliyatama, na vile vile mayatima watakiwa wafanywe wema. Walmasakin, na vile vile maskini watakiwa wafanywe wema, kwa sababu hawa ni katika familia yako. Wajari dhil qurba, na jirani zako wa karibu, na majirani wa karibu watakiwa wafanywe wema. Ndio Mama Aisha anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nina zawadi moja nimepata hii, nina zawadi moja nimepata, na mimi nina jirani zangu wawili, na jirani zangu hawa wawili wote ni vipenzi kwangu mimi, hakuna ambaye kamzidi mwenzake. Sasa nina moja tu, haitoshi kuwapa wawili. Je, nimpe yupi mwanzo? Na majirani wawili na wote hawa ni vipenzi kwangu mimi. Mtume akamwambia, mpe yule ambaye milango yenu imekaribiana, yule ambaye mlango wake na wako upo karibu, basi kwanza muanze huyo, halafu ndo afuatiwe mbele. Wajari dhil qurba wajari ljunubi wasahibi biljambi, na vile vile rafiki yako kipenzi, rafiki wa ubavuni, rafiki ambaye mnapanga mambo yenu, mnashauriana mambo yenu, lazima hawa wafanywe wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmagharibi, sio wema tu peke yake kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi, bimaana kuswali, sio wema kuswali peke yake. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba. Wema anatakiwa ufanye mwanadamu, wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba, atakiwa asaidie, awape mali jamaa zake wa karibu, tena kwa kupenda, awasaidie watu wake wa karibu. Waliatama, na vile vile mayatima watakiwa wasaidiwe. Mayatima lazima waangaliwe. Leo inafikia hatua Waislamu kuna majumba ya kulelewa mayatima, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza fadhila za kumlea yatima. Mwenye kupapasa kichwa cha yatima tu kwa mahaba na mapenzi, kupapasa kichwa chake yatima kwa mahaba, kwa kumpenda, basi kila unywele unaandikiwa thawabu. Leo watukufu wa Kiislamu kuna majumba ya kulelewa mayatima. Watukufu wa Kiislamu, hii ni aibu kubwa sana kwa Waislamu. Waislamu, hii ni aibu kubwa. Allah anasema araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamfahamu yule ambaye anaikanusha, anaipinga siku ya kiyama, bimaana hakuna kiyama. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule ambaye anamnyanyasa yatima, hana habari ya yatima, ni yule ambaye hana habari ya yatima, hamshughulikii yatima. Na hii watukufu ni hatari. Yuko misikitini huko, inafikia hatua kila mwaka ndio utasikia kuna michango ya mayatima, mwaka hadi mwaka ndio kuna michango ya mayatima. Watukufu wa Kiislamu, laiti mtu angejua umuhimu wa kumlea yatima, leo kusengelikuwa na majumba ya kulelea mayatima. Kila Muislamu angechukua yatima mmoja akawanalea katika nyumba yake. Lakini hii ni hatari kubwa Waislamu, mghafala umetukumba Waislamu. Leo kuna majumba ya kulelea mayatima, leo kuna majumba ya kulelea wazee. Mtu angejua umuhimu wa kumlea mzee, wa kumtuza mzee, wallahi kusingekuwa na majumba ya kulelea wazee. Leo kuna majumba ya kulelea wazee, na hali ya kuwa mtu ana watoto wake ambao kawazaa, kuna majumba ya kulelea wazee. Watukufu wa Kiislamu, hii ni hatari kubwa Waislamu, hii ni aibu kubwa, na huu ni mtihani mzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyatama walmasakin, na vile vile maskini. Maskini ni katika familia yako, maskini ni katika familia yako. Lazima Muislamu awaangalie sana maskini, na kuna hatari ya mtu kukosa kuwasaidia maskini kwenda katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale watu wa motoni, watu wa peponi ambao waliwauliza watu wa motoni, masalakakum fi saqar, ni kitu gani ninyi ambacho kimewapeleka katika moto mkali wa sakar? Qalu lam nakum minal musallin, wakasema sisi jambo la kwanza tulikuwa hatuswali, walam nakunu nut'imul miskin, na vile vile tulikuwa hatujihimizi katika jambo la kuwalisha maskini, tulikuwa hatuna habari ya maskini. Kwa watukufu wa Kiislamu, huu ndio Uislamu. Uislamu sio kuswali peke yake, Uislamu una mambo mengi. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum, Allah anakataa, sio wema peke yake, kuna mambo mengi haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa ayafanye Muislamu, ayafanye mwanadamu, na huu ndio Uislamu.
Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil wasailina, na wale ambao wanaomba hali zao si nzuri, sio omba omba. Kuna wanaoomba na kuna omba omba. Omba omba Mtume kakataza, kaika makatazo makubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao wanaomba omba. Lakini mtu kaomba hali yake ngumu, hali yake nzito, huu lazima atakiwa aangaliwe. Na wale ambao wamejizuia hawaombi, kuna wengine hali zao mbaya, hali zao ngumu, lakini hawawezi kuomba. Hawa lazima Waislamu wafikirie Waislamu wenzao, na huu ndio Uislamu. La yu'minu ahadukum, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatoamini imani ya kweli mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu lile ambalo yeye analipendelea katika nafsi yake. Ikiwa wewe unapenda uishi vizuri, basi vile vile umpendelee ndugu yako Muislamu naye anaishi vizuri. Kama wewe unapenda kula vizuri, lazima umpendelee ndugu yako Muislamu naye ale vizuri. Huu ndio Uislamu ambao kaufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa masikitiko makubwa sana tumeghafilika Waislamu, tumeghafilika Waislamu. Leo tumekuwa hatupendani. Waislamu leo tunabughuziana, kila mmoja anamuona mwenzake ni adui. Akipata mtu mtihani mwenzake, yeye ndo anafurahi, yeye ndo anacheka. Jirani yake kapata mtihani, yeye ndo anafurahi, anacheka. Nabii Daudi alimwomba Allah amkinge na jirani kama hiyo. Wa a'udhu bika min jari su'i, Allah nakuomba unikinge na jirani mbaya. Idha raa minni khairan ankara, jirani ambayo akiona mimi mambo yangu yanakwenda vizuri, mambo yangu yako vizuri, yeye anachukiwa. Wa idha raa minni sharran adaha, lakini akiona nimekumbwa na mambo mabaya na mashaka na matatizo, yeye anafurahi. Basi jirani huyo Allah nakuomba uniondoshee, kwa sababu Waislamu watatakiwa waishi vizuri, Waislamu watakiwa wapendane, Waislamu watakiwa wasaidiane. Na kama mambo haya wangeyafanya Waislamu, basi usingesikia mtu kulalamika kuwa ni maisha ni magumu, kwa sababu kuna watu wana uwezo wa kupata kuwasaidia wenzi wao, lakini mtu anaona leo ule uwezo ambao yuko nao ni ujanja wake, ni akili zake nyingi, anajiona kama yeye ndo ana akili nyingi, ana maarifa makubwa, ndio kapata uwezo. Yule ambaye hana kitu anamuona kuwa ni mzembe, kapitwa na wakati. Inakuwa Waislamu, hii ni hatari kubwa. Kwa hiyo Uislamu, watukufu wa Kiislamu, Uislamu lazima Waislamu wawe kitu kimoja, lazima Waislamu wasaidiane, lazima Waislamu wapendane, kwa sababu ndivyo ambavyo ametuhusia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maskini, mayatima, hawa wote wamewekwa katika familia yako. Hii ni familia yako, hii ndio koo yako. Ukijisahau hapa ukaona haya mambo hayakuhusu, itakuwa ni mtihani mzito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, albiru la yabla, wema hauozi hata kama ni mdogo vipi. Wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi hata kama ni ndogo vipi. Wadayanu la yamutu, na mlipaji wa madhambi hafi, yuko milele. Kwa hiyo i'malu ma shi'ta kama tadinu tudanu, fanya vile ambavyo utafanya, vile ambavyo utafanya ndivyo ambavyo utakavyolipwa. Na Mtume anasema kullu binadamu khataun, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea, lakini wa khairal khata'ina tawabin, lakini mbora wao ni yule ambaye kajua kama kakosea na akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, siku ya kiyama kila mtu atabeba mzigo wake, hatobeba mtu mzigo wa mwenzake. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na Allah anasema sisi si wenye kuadhibu waja kwanza mpaka tuwafikishie ujumbe. Kwa hiyo mtu ujumbe ukamfikia akaudharau, ukapitia huku ukatokezea huku, basi mtu huyu anastahiki kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منها والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم عن الثلاثة وينهاكم عن الثلاثة، يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.